Edson Arantes do Nascimento alizaliwa Oktoba 23, 1940. Tarehe 29 Disemba 2022, gwiji huyu wa soka ametuacha. Alijulikana kwa jina moja kama Pele. Ni mchezaji wa kulipwa kutoka nchini Brazil. Alichukuliwa kuwa mmoja wa wachezaji bora zaidi wakati wote na aliitwa the greatest of all time na FIFA.
It's important you know how you kick the ball, how you pass the ball.
Alikuwa miongoni mwa wanamichezo waliofanikiwa na ni maarufu zaidi katika karne ya 20. Mnamo mwaka 1999 aliteuliwa kuwa mwanariadha wa karne na kamati ya kimataifa Olimpiki. Alijumuishwa katika orodha ya watu 100 muhimu zaidi wa karne ya 20. Mnamo mwaka 2000 Pele alichaguliwa kuwa mwanasoka bora wa dunia wa karne na shirikisho la kimataifa la historia ya kandanda na takwimu IFFHS, na alikuwa mmoja ya washindi wawili wa pamoja wa mchezaji bora wa karne wa FIFA. Mabao yake 1279 katika michezo 1363 ambayo ni pamoja na mechi za kirafiki inatambuliwa kama rekodi ya dunia katika kitabu cha Guinness World Book. Pele alianza kuchezea klabu ya Santos akiwa na umri wa miaka 15 na aliitwa katika timu ya taifa Brazil akiwa na umri wa miaka 16 tu. Wakati wa maisha yake ya soka kimataifa, Pele alifanikiwa kutoa mataji matatu ya kombe la dunia, ambapo mwaka 1958 alikuja kutoa tena mwaka 1962 kabla ya lile taji ambalo alitoa mwaka 1970, na hii kuweka rekodi ya kuwa mchezaji pekee kutoa kombe la dunia mara tatu. Alipewa jina la utani O Rei, likiwa na maanisha mfalme, na hii ni kufuatia mashindano ya mwaka 1958 ambapo Brazil walitoa kombe la dunia kule nchini Sweden. Pele ndio mfungaji bora muda wote wa nchini Brazil akiwa na mabao 77 katika michezo 92 ambayo amekwisha kucheza. Licha ya rekodi hii kufikiwa hivi karibuni na mchezaji Neymar Jr ambaye amefikisha pia idadi hiyo hiyo ya mabao 77.
President, this is the short Brazilian team who has a 4 World Cup, the only one in the world.
Well, this is a priceless gift.
That's
Katika ngazi ya klabu alikuwa mfungaji bora muda wote wa Santos akiwa na mabao 643 katika michezo 659 aliyokwisha kuicheza. Katika enzi ya dhahabu akiwa na Santos, aliongoza klabu hiyo mwaka 1962 hadi 1963 kutoa kombe la Copa Libertadores, na hadi mwaka 1962 na 63 tena walitoa kombe la mabara. Akiwa na sifa kuunganisha usemi mchezo mzuri na kandanda, uchezaji wa kuvutia na wa kuvutia wa mabao wa Pele ulimfanya kuwa nyota ya kipekee ulimwenguni, na timu zake zilipata umaarufu zaidi ulimwenguni kote kutokana na umaarufu wake. Baada ya kustaafu mwaka 1977, Pele alikuwa balozi wa dunia nzima wa soka na alifanya shughuli nyingi za uigizaji na kibiashara. Mnamo mwaka 2010, Pele aliteuliwa kuwa rais wa heshima wa klabu ya New York Cosmos ya nchini Marekani. Akiwa na wastani wa takriban bao moja kwa kila mchezo katika maisha yake yote, Pele alikuwa hodari wa kupiga mpira kwa mguu wowote pamoja na kutazamia mienendo ya wapinzani wake uwanjani. Ingawa mara nyingi alikuwa mshambuliaji, aliweza pia kushuka chini na kuchukua jukumu la kucheza, kutoa pasi za maono na uwezo wake wa kupiga pasi, na pia alitumia ustadi wake wa kupiga chenga kuwapita wapinzani. Nchini Brazil alisifiwa kama shujaa wa kitaifa kwa mafanikio yake katika soka, lakini pia katika uungaji wake mkono wazi wa sera zinazoboresha hali ya kijamii ya maskini. Kuibuka kwake katika kombe la dunia la mwaka 1958 ambapo alikuwa nyota wa kwanza mweusi wa michezo duniani kulimtia moyo. Katika maisha yake yote ya soka mpaka kustaafu kwake, Pele alipokea tuzo nyingi za kibinafsi na za timu kwa uchezaji wake uwanjani, mafanikio yake ya kuvunja rekodi na urithi wake katika mchezo. Alipokea jina la utani Pele wakati akiwa shule. Inadaiwa alipewa kwa sababu ya matamshi yake ya jina la mchezaji wake kipenzi, kipa wa ndani wa Vasco da Gama Bile, ambalo alilikosea. Lakini alivyozidi kulalamika juu ya jina hilo alipoitwa Pele, ndivyo jina hilo lilizidi kuwa maarufu. Katika wasifu wake, Pele alisema hakujua maana ya jina hilo, wala marafiki zake wa zamani hawakujua maana ya jina hilo. Katika kukua kwake, Pele alikulia katika umaskini huko Bauru, katika jimbo la Sao Paulo. Bauru ni manispaa ya Brazil katika mkoa kati magharibi mwa jimbo la Sao Paulo. Kutokana na kadirio la mwaka 2020, idadi ya watu inakadiriwa kuwa 379,297 katika eneo la kilomita mraba 667. Pele alijipatia pesa za ziada kwa kufanya kazi katika maduka ya chai kama mtumishi. Alipofundishwa kucheza na babake, hangeweza kumudu mpira mzuri na kwa kawaida hakucheza na viatu. Alicheza akiwa na soksi ambazo ndani yake zilijazwa gazeti na kufungwa na kamba za zabibu. Alichezea timu kadhaa za wasomi katika ujana wake zikiwemo Sete de Setembro, Canto de Rio, Sao Paulinho pamoja na klabu ya Ameriquinha. Pele aliongoza vijana wa Bauru Athletic Club, klabu ambayo ilifundishwa na Waldemar de Brito kwenye michuano miwili ya vijana wa jimbo la Sao Paulo. Katika ujana wake alichezea timu ya mpira ya miguu ya ndani inayoitwa Radium, na hii ni timu maarufu huko Bauru.
wakati PELE alipoanza kuichezea.
I know we love to hit the road and laugh, told me that it wouldn't last.
Kulingana na PELE, soka la ndani lilileta changamoto ngumu kwake.
Had to switch up, look at things different, see the bigger picture.
Katika soka lake mpaka mafanikio yake, PELE alishukuru sana soka la ndani, kwani ndilo ambalo lilimfanya yeye kujulikana duniani kote.
Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place.
Na soka hilo la ndani lilimruhusu kucheza na watu wazima alipokuwa na umri wa miaka 14 tu.
Talk about family, family's all that we got.
Katika moja ya mashindano aliyoshiriki mwanzoni alichukuliwa kuwa mchanga sana kucheza, lakini mwishowe alifanikiwa kuwa mfungaji bora akiwa na mabao 14, na mwisho PELE alisema hii ilimpa kujiamini sana, na ndipo aliposema, nilijua basi haitakiwi kuogopa chochote kitakachokuja.
Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride.
Historia yake ya kucheza soka katika ngazi za vilabu, PELE alihudumu katika vilabu viwili tu, ni Santos na New York Cosmos ya Marekani pekee mpaka kustafu kwake. Si kwamba vilabu vingi vikubwa duniani havikumtolea macho, la hasha. Walimtazama mara baada ya mafanikio yake, lakini Santos waliamua kubaki naye. PELE ana mengi ya kusimuliwa. Vuta pumzi kidogo kisha niazime sikio lako hapo baadaye nikumalizie simulizi ya PELE, gwiji wa soka ambaye ametikisa duniani. Hapo baadaye nikueleze namna ambavyo alihudumu katika klabu ya Santos pamoja na New York Cosmos ya Marekani, pasipo kusahau soka lake katika timu ya taifa Brazil.
First you both go out your way and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship, a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone.